Yes, bana, kama tunavyofahamu kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Pape Ousmane Sakho alikumbana na changamoto ya majeraha katika mchezo wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika baina ya Simba Sports Club dhidi ya Asec Mimosas kunako kipindi cha kwanza, na ikiwa ni baada ya kupiga bonge la bao lile ambalo linatajwa kuwa bao la mwaka kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. So far Pape alipata knock na msuli wake ulionekana kuwa na tabu kidogo kama jinsi ambavyo inaonekana hapo, na alishindwa kuendelea na mchezo, ikambidi kipindi cha kwanza tu mwanzoni akaweza kutoka na kwenda kupumzishwa. So far taarifa nzuri kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ni kupitia kwa media officer wao, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali, ambaye kupitia kipindi cha EA Sports cha East Africa TV aliweza kuzungumza kwamba Pape hakupata injury bali ilikuwa tu ni tatizo la msuli ambalo lilimkuta, na ndio maana unaweza kuona mara ya kwanza aligangwa na kuweza kuwekewa barafu kwenye msuli wake, kisha akaweza kurejea na kisha akaweza kutoka baada ya kuona pengine akiforce kuendelea kucheza anaweza akatengeneza injury kubwa zaidi ambayo itakuwa na impact ya kumweka nje. Kwa hiyo ni kitendo tu ambacho alihitaji mapumziko ya muda mfupi na hali yake imerejea kawaida, na katika mazoezi ya klabu ya soka ya Simba kuelekea katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, Pape Ousmane Sakho amekwisha kurejea na huenda akawa ni sehemu ya kikosi ambacho kitaivaa Ruvu kutokana na mipango ya mwalimu Pablo Franco Martin jinsi ambavyo itaweza kuwepo. Kwa hiyo ni taarifa njema kwa klabu ya soka ya Simba kuelekea katika mchezo huo, lakini pia kuelekea weekend ambapo wana mchezo mwingine watasafiri kuelekea kuwafuata US Gendarmerie katika mchezo mwingine wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, lakini baada ya hapo wakitoka wataunganisha tena kuwafuata RS Berkane ya kule nchini Morocco. Kwa hiyo ni vizuri squad ikawa iko kamili, na katika vitu ambavyo vimeonekana kujadiliwa pia mitandaoni, watu wengi walikuwa wanasema Pape Ousmane Sakho ana quality na ubora wa Luis Jose Miquissone, nyota wa zamani wa Simba ambaye hivi sasa anatumika Al Ahly, lakini tofauti ya wawili hao ni ile fitness level ya Luis Miquissone pamoja na Pape Ousmane Sakho. Watu wengi wanaamini Pape akiwa fiti anaweza kudeliver kile ambacho Luis alikuwa anakifanya kunako klabu ya soka ya Simba, lakini fitness level yake tu ndo changamoto, kwa sababu tumeona amekuwa akipata majeraha mara kwa mara. Ameshapata majeraha ambayo amemweka nje muda mrefu, akarejea, amewasha moto na hivi sasa amepata ino kidogo, pengine anarejea tena uwanjani. Kwa hiyo fitness yake ikiwa katika kiwango kizuri na cha ubora, basi anaweza kudeliver vizuri sana kama vile ambavyo alikuwa anafanya Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo ni moja kati ya discussions ambazo watu walikuwa wanazizungumza mitandaoni, lakini physical fitness inaweza ikawa improved au ina changamoto zake, hauwezi ukafananisha level ya fitness ya mtu huyu na huyu. Nipe comment yako, unazungumziaje kurejea kwa Pape Ousmane Sakho?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,